Kwa majina naitwa Opportuna Kipeta, ni hakimu mkazi, lakini kwa sasa nafanya kama msaidizi wa jaji mahakama ya biashara. Zinazofanywa na Mahakama Kuu Division ya biashara ni masuala yote yanayohusu biashara. Na kwa kawaida kesi zote za kibiashara zinaweza zikasikizwa na mahakama yoyote, lakini tunachokiangalia ni mambo mawili, kwamba swala hili ni la kibiashara na je, value ya hilo dai ni shilingi ngapi? Kwa tunaangalia pecuniary jurisdiction pamoja na mata ambazo zina significance za kibiashara. Mabadiliko ya sheria ya mwaka 2004 tulikuwa tunaanzia milioni 75 mpaka milioni 100 mtu analeta shauri lake, lakini kwa sasa tunachoangalia lazima hivi vyote viwili viende pamoja, kwamba hii tu ni biashara pamoja na ile value ya ile kitu, kwa sababu ukiangalia ada zetu ziko juu. Kwa hiyo huwezi ukaleta mata ambayo ina value chini kule kwetu, kwa sababu utakuwa unajipunja mwenyewe. Mara nyingi tunawapokea kesi ambazo ni za masuala yale makubwa, yani zenye amount kubwa. Na kwa nini tunaweka ada kubwa kwenye mahakama yetu? Ni kutokana na muda. Sisi kila kitu tunachokifanya kiko kwenye muda, kwa sababu tukianza kwenye pleadings, ninaposema pleadings, ule muda ambao tunaleta majibizano, yani mtu analeta print, mwingine analeta written statement of defense, ziko kwenye muda. Tukifika kwenye hearing na zenyewe ziko kwenye muda. Yani kila kitu kiko kwenye muda. Kwa hiyo ndani ya miezi 10 au miezi 12 tunakuwa tumemaliza kesi. Ndio utofauti wetu uliopo, na ndio maana bili zetu zinaenda ziko kubwa kuzidi mahakama nyingine. Mara nyingi kesi zinazokuja kwenye division yetu, kesi za mikataba, watu wameingia mikataba ya kuuziana vitu, katika ule mkataba wao wanashindwa kufanya vizuri, ile inakuja kwetu. Masuala ya mabenki wamekopesha, watu wameshindwa kurudisha ile mikopo, inakuja kwetu. Na sana sana ni ile mikopo ambayo unakuta ina involve watu wamemortgage zile properties zao, yani ile mikopo mikubwa ndio tunaopokea sisi kule mahakamani kwetu. Pia vile vile tunapokea masuala mengine yanayoitwa mambo ya contract ambazo zinakuwa zina arbitration. Ninaposema arbitration, watu wanapoingia kwenye mkataba wao wanakubaliana kwamba sisi tukisha kukorofishana hatutaenda mahakamani. Trendi za kesi zilizopo sasa hizi zilizojaa pale mahakamani kwetu ni mabenki na watu. Kutokana na hali ya kiuchumi ilivyokuwa na hii hali ya corona, watu wameshindwa kurudisha ile mikopo yao. Kwa hiyo makesi mengi tulionao pale ni yale ya mabenki ambao watu wameshindwa kurudisha ile mikopo waliokuwa wamepewa na mabenki. Na ukishamaliza hiyo kesi ya mabenki, kuna hizi kesi za wafanyabiashara. Unakuta wameagiza mzigo China, mzigo umeshindwa kufika kwa muda kutokana na hali ya corona. Kawaida tunachokifanya, kwa sababu kabla tujaanza kesi, hao parties wanaingia kwenye mediation, kwenye upatanishi. Kwa hiyo unakuta wanajadili kati ya benki na yule mteja kwamba kwa muda fulani naweza nikarudisha hizi pesa. Sasa unakuta mipango anayopanga mteja na benki inavyopanga vinashindikana kutokana na hali yenyewe, kwa sababu benki yenyewe inategemea hiyo pesa ili iweze kuendelea kufanya biashara. Haiwezi kusimama kwamba kwa sababu kuna hili limetokea isiendelee kudai. Kwa unakuta benki anataka kupata haki zake na huyu mwingine na yeye hana pa kushika. Kwa ndio hivyo inakuja tunafikia sehemu tunauza mali zake kulipa ile deni la benki. Uchumi uende kukua na watu waweze kuwa na maisha mazuri, lazima watu waweze kukopa benki. Kinachotakiwa ni kwamba tuweke tu mazingira mazuri. Kwa mfano kama serikali yetu iweze kuwasaidia wafanyabiashara, mazingira yao mazuri, kwa sababu mtu anapoagiza mzigo China, kwa mfano chemicals, wanaoweza kudetermine kwamba hii chemicals iko vizuri ni TBS. Lakini unakuta TBS wanakuambia kwamba kuna standard fulani za chemicals hawana uwezo wa kuipima hiyo chemicals. Kwa hiyo itoke hapa Tanzania iende South Africa. Sasa unakuta tena ikifika kule South Africa wanakuambia kwamba sisi hatuna mkataba na ile nchi inayotengeneza hiyo chemicals. Kwa hiyo unakuta wafanyabiashara wa Tanzania kwa stranded, sasa wajua wafanye nini.